Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, yaqulu sallallahu alayhi wasallam li ummatihi, Mtume sallam anawaambia ummati wake, lau kana Musa alayhi salamu hayyan wattaba'tumuhu, lau Musa angekuwa hai, Musa alayhi salatu wassalam angekuwa hai na mkamfuata, maa annahu rasulullahi wa kalimuhu, pamoja na kwamba yeye ni mtume wa Allah na amesemeshwa na Allah, lakin fatratuhu intahat alayhi salatu wassalam, lakini kipindi chake kimemalizika. Kipindi cha Nabii Musa kimemalizika. Falaw ittaba'tumuhu ba'da bi'thati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la dhalaltum, lau mngemfuata baada ya Mtume Muhammad kupewa utume mngepotea, mngemfuata Musa. Subhanallah, yudhillun wa hum muttabi'una rasulan. Je, wangepotea na huku wanamfuata mtume ambaye ni Musa? Naam, ndio wangepotea. Lianna hadha rasula qad intahat fatratuhu, mtume huyu Musa kipindi chake kimemalizika. Wajaat fatratu rasulin akhar wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hiki kimekuja kipindi kingine cha mtume mwingine ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunakiri Nabii Musa, tunamkiri, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, lakini kwamba sasa hivi tutumie sheria ya Musa au tutumie sheria ya Isa, la, haijuzu, sababu vipindi vyao vimeshamalizika. Sasa hivi ni kipindi cha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Hatuwezi tukatekeleza tukamfuata Nabii Musa wala Isa wala mwingine, lakini wote ni mitume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Lakini kwamba tufuate wale sasa hivi haijuzu. Walinsanu yaduru maa amri llahi azza wa jalla haithu ma kan, na mtu anazunguka pamoja na amri ya Allah azza wa jalla popote inapokuwa. Mtu anatakiwa azunguki pamoja na amri ya Allah popote inapokuwa amri ya Allah, yeye anazunguka nayo, sio kwamba atie fikra yake, mimi naona nifanye hivi. Hakuna kutia fikra katika amri za Allah na mtume wake. Naduru ma'a dalil haithu dar. Fallahu azza wa jalla nasakha ash-shara'i'a as-sabiqa bi shari'ati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah azza wa jalla amefuta sheria zilizopita zilizotangulia, amefuta kwa sheria hii ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fayajibu al-amalu bin-nasikh, kwa lazima sasa hivi kutekeleza hii iliyofuta. Wala yajuzu al-amalu bil-mansukh, haijuzu kutekeleza ile sheria iliyofutwa. Sheria zote zile zilizopita za mitume wengine zimefutwa, sasa ni kutekeleza hii iliyofuta ambayo ni sheria ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yakulu Sheikh Al-Fawzan, falau anna wahidan al-an salla ila baiti al-Maqdis, lau mmoja yoyote hivi sasa akisali anaelekea Baiti al-Maqdis Filistini, waqala Baitul Maqdis qibla, halafu akatoa hoja kwamba Baitul Maqdis ni qibla, wal Kaabatu qibla, na al-Kaaba pia ni qibla, wa kulluha masajid, yote hiyo ni misikiti. Akatoa hoja hiyo. Fa innana naqulu lahu salatuka hadhihi batila la tasihhu, tunamwambia sala yako hiyo unaoelekea Baitul Maqdis, sala yako hiyo ni batila, haisihi. Lianna istiqbala Baitul Maqdis nusikha, kwa sababu kuelekea Baitul Maqdis kumefutwa. Wa umirta biistiqbali al-Kaaba, sasa hivi wewe umeamrishwa uelekee al-Kaaba ukisali. Qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tarwaha fawalli wajhaka shatra al-masjidil haram. Aya hii imefuta Kibla kile cha Baitul Maqdis. Sasa hivi kuswali ni kuelekea Al-Kaaba, fawalli wajhaka shatra al-Masjid al-Haram. Sasa ukielekea Baitul Maqdis, ukielekea wapi? Sala haisihi, kwa sababu ile ishafutwa ile ya kuelekea kule. Naam, mwanzo ilikuwa Waislamu wakielekea Baitul Maqdis, lakini ikafutwa kuelekea Baitul Maqdis, ikafutwa ikawa sasa ni kuelekea Al-Kaaba ila yaumil qiyama. Kwa hiyo ALLAH amefuta sheria za mitume waliopita kwa kumleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hawa Mayahudi wa Kristo wa sasa hawana haki ya kuwafuata kina Nabii Isa wala Nabii Musa, hawana haki hiyo. Wajifanyia tu kwa akili zao, lakini hawana haki hiyo, sababu vipindi vya mitume wale vimeshakwisha. Sijui kwa nini hawafuati mitume wengine. Kwani mitume ni hao wawili tu, Nabii Musa na Isa peke yake? Mbona hawamfuati Nabii Ibrahim, wakamfuata Hud, wakamfuata Nabii Lut, sheria zake? Si ni mtume pia? Lakini muda wao umekwisha wale. Hamjafahamu eh? Kwa hiyo hawana haki Mayahudi wa Kristo, hawana haki kuwafuata mitume wale waliopita. Wao walikuwa wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sheria yake imefuta sheria zile zote. Qala Sheikh, fa'alayka an tadura ma'a amri Allah wala tadur ma'a hawaka, jilazimishe kuzunguka pamoja na amri ya Allah, kufuata amri ya Allah, lakini usizunguki pamoja na hawa za nafsi yako. Fa inna shay'a idha nusikha la yajuzu al-amalu bihi, kitu kikishafutwa haijuzu kukitekeleza.